Wachagua wakiwa wawili kwa sanduku moja. Gachagua ana makosa yoyote. Kama ako na makosa, Ruto atuelezee ni nini alifanya, na mbona Ruto hajaongea? MP wao wote ndio warudi kwenda bunge, waliamkia kwa Ruto usubuhi, walienda kwa Ruto. Sasa tunaomba, tuliambiwa baba mboga tutakuwa juu, watu wa pikipiki watakuwa juu, vijana watapata kazi. Kwani kazi ni za mjengo? Mtoto anasoma mpaka form 4 university anapatiwa kazi ya mjengo, hakuna shida. Mungu atatusaidia.
Mamidia zetu hapa Kenya ziko misled zote, eh?
Hii kitu tunaongea hapa, tunaongea kuhusu Gachagua na tushaona ile mambo inaendelea hapa.
Wamenunuliwa.
Aradwa, huyu MP wa Ruaraka, hakuna kitu tujaona.
Eti Bomas
Kajwang', hakuna kitu tujaona.
public participation gani hapa, eh?
Ile kitu inatendeka hapa, watu wanaletwa na mabasi, wanaletwa na mabasi kuletwa saa hii, hakuna mtu hata moja hapa, sababu waliletwa na mabasi, sababu ni pesa walipatiwa wakapanda basi wakaenda.
Ah. Watu wamenyamaza hapa, hawajaongea wengi, sababu watu walikuwa wanaogopa kuwa kuna magoons wameleta. Ukiongea ukweli unafinywa.
Sisi hatujapatiwa pesa, tuko hapa tunangojea haki na ukweli.
Mbona media isipeleke hiyo kitu, eh?
Gachagua yetu haendi pahali.
Nairobi hakuja kuwa na public participation.
Tuliamka usiku, kuamka usiku kuwachagua akiwa wawili, walikuwa wanapiga magoti kanisa kila siku, walikuwa wanapiga magoti kanisani kila siku, wakipiga magoti saa hii waendaki.
It's only programmed things. Eh? Alafu mkuje kutuambia hapa eti nini na nini. Hakuna kitu kama hiyo. What public participation? Kijana
Ruto haendi kanisa, haendi kanisa. Kama Ruto alikosea, hata yeye alikosea, Uhuru alikosea, akasalimia baba. Mimi kwanza anti nilikuwa baba.
Wamenunuliwa wakaletwa hapa. Yule kijana ameongea maoni vizuri, akaanza kuconjua.
Kama alikosea alisalimia baba, Uhuru alisalimia baba, wote, hata huyu hata huyu mwingine waende, sababu sanduku ni moja.
Hiyo ilikuwa indicator, kila mtu alikuwa ana support mambo ya both to be impeached. Alikuwa silence.
Sawa, wacha tusikie kutoka kwake.
Mimi nilikuwa baba.
Wacha tumalize na yeye juu ama
Mnakuja kutuambia eti kulikuwa na public participation.
Na makaratasi ziko, badala tupewe karatasi mtu ajaze silently.
kidogo kidogo, yani tusikie.
Gani?
Mimi kitu nataka kuripoti kwanza ni watu wa Citizen.
Gani iko wapi?
Watu wa Citizen kitu wamekuja kufanya hapa, wameondoka, wamekataa
Citizen hata wako hapa, unaweza wapata tu.
Ndio wale.
kurekodi.
Wako hapa wako hapa.
Tunasema Citizen hawajarekodi kitu yenye ilikuwa inafaa kurekodiwa.
Ndio ule
Vitu zenye zimerekodiwa pale hizo hazikuwa za maana. Kitu yenye ilikuwa ya maana ni yenye watu wanafanya saa hizi, wanapewa nafasi ya kuongea, lakini Citizen hawataki watu wajiexpress, wanapeleka kitu yenye imeongelelewa pale. So sisi tunasema tunafaa tupewe nafasi ya kujiexpress na kupiga kula venye inafaa, si eti wakuje walete watu wenye hata hawako na shughuli na serikali, unaona? Juu sasa watu wameletwa kutoka kwingine, wameletwa na gari, baada ya kuja kufanya ni kupiga kula, wao wanakuja kuoppose mtu yeyote anaongea kuhusu negative about the proposal.
Ya kabisa kabisa, yani wa mwisho ndio.
Asante sana kwa majina, naitwa Leteipa Legend. Natoka Narok, lakini mimi ni mkazi Nairobi. Sijapendelea jinsi ambavyo kazi inaendelea siku ya leo. Watu wamebebwa kwa basi na pia wakuja wafanye shughuli ambayo ilikuwa inafaa ifanyike leo. Mimi kama Leteipa nakataa hiyo kwa sababu wabunge wamefanya mobilization kubeba watu kutoka sehemu mbalimbali ili wakuje wafanye impeachment, wafanye hiyo public participation hapa hivi. Mimi nakataa kabisa. Kama ni kwenda nyumbani, wacha wote waende nyumbani kwa sababu wote walichaguliwa pamoja. Sina mengi na washukuru sana.
Kabisa kabisa, wacha tumalize hapo ama mzee. Oh, haraka haraka tu tukimaliza.
Asante sana. Mimi naitwa Thomas Jenga na ni mimi ni mkaaji wa eneo bunge Dagoretti South, na pia hata pia nimeona mbunge wangu hapa na ameongea, KJ.
OKJ.
Na ile kitu tungesema public participation inapelekagwa pahali watu wa huko mashinani. Saa hii tumekusanywa watu wote block. Nairobi yote iko na watu milioni 5. Surely hii watu wote walikuwa kwa hii ukumbi wangefika hata 100,000. So tungetaka public participation ifanywe na ipewe muda. Walitangaza sijui it was on Tuesday na leo tena makaratasi zote zimefanya nini? Haya, tuachane na hiyo. Wabunge wetu wamekuja na wakajieleza, ambaye hatukufurahia. Wangekuja watuelimishe vile hiyo karatasi inasema, vile inaenda, lakini wamekuja siasa zao. Vile tungesema sisi, kuna hii nchi iko na mambo mingi inatuhusu. Shida kama wagonjwa wetu saa hii, ukienda Kenyatta, ukienda hospitali zote za serikali, hakuna watu wanatumia zile kadi. Haya mambo mingi, shida nyingi zinahusu hii nini hii nchi kuliko kuimpeach Gachagua. Kuna shida nyingi zinafaa ziwe attended Kuliko kuimpeach Gachagua. Singesema wao wasikizane, lakini sisi tunawangoja 2007 ama IEBC ikiwekwa mstari ya ikiwekwa nini yake, tutawaita wote, hakuna mtu nini, tutawaita wote kulingana na sheria, tutawaadhibu. Ile ingine ni kusema hawa wabunge wanadharau wale watu waliwaweka kwa hiyo viti. Ni juzi tu walikataa mambo ya Wakenya vile walisema about the bill, finance bill, wakafanya vijana wetu wakufe sababu ya kukataa. Vile walienda huko bunge na wakapitisha hiyo mambo kwa kifua, ndio tukatokea tena. Kama kidonda ijaiva ijapona, vijana wetu wakafa na wakaumia. Saa hii tena wametuletea hii nchi itakuwa ya mfurugano. Ingetaka kutengenezwa ya IEBC, sisi tutachukua masignatures ya hao ma MP wote, na pia hata Gachagua ikiwa ataenda, Ruto pia aende. Walichaguliwa, sisi tunajua walichaguliwa na tikiti moja, na hawa tutawaita wapitishe hiyo sheria ya kurecall, tunawaita wote, kila mmoja.
Yeah, so asante sana. Ladies and gentlemen, wacha tumalizie hapo, imekuwa refu.